Asa waitu ũla wĩ ĩtunĩ, syĩtwa yaku nĩyĩthew'e, ũsumbĩ waku wũke, kwenda kwaku kwĩthĩwe vaa nthĩ ta ĩtunĩ. Ũtũnenge ũmũnthĩ mũkate witũ wa mĩthenya yonthe, na ũtũekee mavĩtyo maitũ, tondũ tũmaekea ala matũvĩtĩasya, na ndũkatũeke tũtemwe nĩ maũtato, ĩndĩ tũvonokye ũthũkunĩ. Ngethi ya mũlaĩka. Ngethi Malia, usũĩte mumo, Mwĩai e naku, nĩ mũathime kwĩ aka onthe, na Yesũ ũsyao wa ĩvu yaku nĩ mũathime. Malia mũtheu inyia wa Ngai, tũvoyee ithyĩ avĩtany'a, yu na ĩvinda ya kũkw'a kwitũ. Yesũ waitũ, tũekee mathavu maitũ, tũvonokye mwakinĩ wa Satani, tũtongoesye mathayũ onthe kũthi ĩtunĩ, na mũno mũno ala me na vata mũnene wa tei waku. Ũkumyo kwa Asa na kwa Mwana na kwa Veva Mũtheu.
O tondũ waĩ mbee, wĩ yu, na ũkeethĩwa mavinda onthe, tene na tene.
Kwa syĩtwa ya Asa, ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu, twĩke ũtũmũkathe Yesũ Klĩsto tene na tene.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sasa namimina na wakati wangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba umfungulie mtumishi wako Anthony vifungo vyote vya dhambi. Yeye alipokuwa hapa duniani alistahilishwa kufanana na Kristo. Mjalie atakapofufuka apate uzima mpya katika utukufu wa ufufuko pamoja na watakatifu wako. Twaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunakulilia Baba, utusikilize. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako. Tunakulilia Baba, utusikilize.
Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee nakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa niliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa niliyotenda, uyasamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee nakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba.
Nao tithukianisie ula ukutethia wia natethie na moko uu tithukianisie ini mboya ya vaati nikenda tambie program. So Father, karibu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
lakini Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
tukuzwe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. E Mungu, wewe ndiwe utukufu wa waamini na uzima wa wenye haki. Umhurumie mtumishi wako Anthony ambaye alikiri fumbo la ufufuko wetu, ili ajaliwe kupata furaha za heri ya milele, kwa maana sisi tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Tuendelee na tributes ama programu ile ingine.
Asante, asante sana Father. You can now take your seat. Wale wengine tukae. Tafuta nafasi pahali ukae. Tafuta nafasi ukae. Jambo la kwanza, kwa wale ambao tuko na simu, sasa ni wakati mzuri wa kuzima simu zetu. Usiseme hapa hakuna network. Wale ambao mko na kidunde hiki kinakamata vilivyo. So tujaribu tupunguze sauti ama tuzime. Kwa Father, walimu wetu, wa familia, viongozi wa nchi yetu na viongozi wa kanisa letu Katoliki, wahubiri wa makanisa mengine na waombolezaji wenzangu, amjambo.
Hatujambo.
Bwana ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Bwana ni mwema.
Nende wendikita kasungia ithionthe tikakwatiania. Kyathini kyakwa ngewe isungia kana nilewe isungia. Kwoou tikwatianie. Nenda nimuthokie kyathini kii na ndasia yu titina wa masaa ni kusisya mwi.
Ni kutazama mwili wa baba yetu ama mwenda zake kwa mara ya mwisho, na ni kwa wale ambao wako na nguvu za kuja kutazama. Ethani wisi woka bawambie kuya ndukoke ikala kuke vilani tutikuya kwa yemwa tunenge mood nzeo ya celebration umuthi kwa utwi kito celebrate ndukoke bauke kuya niso munenge ndatika sia kuya tutenathi kabulini tuye kila mundu. Aya ni tributes na kukunwa visa na twin behind wa time ni kwa techo ukitondabye. Okay, thank you for that consultation. Alame ukuno ame kubingwa bamoke mabingwe tesisia mwiusi bandu bandatika less than 10 kwa winda tika wona siabikie na sia babingwe ndukamake sisi abo bisane au programuni yolo no wosu andu mamusi musiokete ibelani musiokete na ndukoke bakwefanya kuya usikuje.
Wakizunguka kiti cha enzi, wakicheza na malaika. Bwana wetu Yesu Kristo katayarisha makao, wakizunguka kiti cha enzi, wakicheza na malaika. Bwana wetu Yesu Kristo katayarisha makao. Bwana Yesu alienda kutayarisha makao, kisha atarudi tena kuchukua wateule. Bwana Yesu alienda kutayarisha makao, kisha atarudi tena kuchukua wateule. Mbinguni wateule watacheza, cheza, cheza. Mbinguni wateule watacheza, cheza, cheza. Wakizunguka kiti cha enzi, wakicheza na malaika. Bwana wetu Yesu Kristo katayarisha makao, wakizunguka kiti cha enzi, wakicheza na malaika.
Gerard, Gerard Mutuku, please. Thank you.
Bwana wetu Yesu Kristo katayarisha makao.
Mr. Chairman. Yema yeu kubika baye moke. Mungamie baye yeu. Umungamie bau yema yeu. Mambie kuka yuyu musisye mwi. Nikenda musioke bau kwenyu.
Bwana Yesu alisema, yeye njia ya uzima, ajaye kwa Baba yangu lazima apite kwangu.
Kwa wale mko kwa hiyo hema please. Kama you are represented by those who have come. Sawa.
Ajaye kwa Baba yangu lazima apite kwangu. Mbinguni wateule watacheza, cheza, cheza. Mbinguni wateule watacheza, cheza, cheza. Wakizunguka kiti cha enzi, wakicheza na malaika.
Asanteni. Naenda kwa wale wengine sasa. You are fully represented.
Bwana wetu Yesu Kristo katayarisha makao, wakizunguka kiti cha enzi, wakicheza na malaika.
Twende, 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 twende. Haya. Tumesema
Bwana wetu Yesu Kristo katayarisha makao.
ile hema, ndugu zetu kutoka Mombasa, ni wakati wenu. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Tutaimba wimbo mpya.
ukominukilili, ukominukilili.
Ni Kristo. Imelia mbiu ya Mtume Paulo.
Thank you, thank you. Ni tributes. Andu ma musini, eh? Okay. Na nishua ndio nena Kikamba kichoka. Nikisema mje, kiute Kikamba tiwa? Basi. Leo tributes kwa Kikamba sita wata. Tribute ni nini? Basi tumeenda huko kwa hizo tributes maukusi. Nini ni ukusi kana ni uneni? Haiwezi kuwa ukusi, ni uneni. Mama Monica, tribute ya kwanza ni yako. So na nuyo ngunenge vinda ya sabio ya unena wina mwana kwa uka.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Leo naambia Mungu ni asante kwa sababu amependa tukusanyike kwa hii mboma letu. Na ninasema asante kwa wote waliokuja kutusaidia kusindikisha mzee. Changu ni kusema Mungu alinipa mzee, katubariki na watoto, tukaishi na Mungu akampenda zaidi. Kwa hayo ninaomba mtuombee mkirudi kwenu, ili hii mboma ikae na amani na Yesu Kristo atawale kwa hii mboma milele na milele. Ni hayo. Amina.
Asante. Sasa kwa heshima mnaweza rudi mukakae. Ukusi usi niwe mwasa piu. Kibeti chicho kizi mutumie ombe wa kila mundu iba. Sons and daughters, vijana kwanza. Vijana kwanza. Njooni nyote mchape picha moja, mubakie vijana then wasichana. Ukaiwa baba kube nundu wa time please. Enda baba kwa mwitu be mundu tewi wake kamba ndiye sewe. Siana ila isiaitwe ni mwaitu Monica na Nang Anthony. Atie mwe mwanza unge oh. Pandisha vizuri. Ona no nene ba ilio no wa ngio nesa bakalungala. Ona mama ndi maye panga. Tangazo. Dereva mwenye ile basi kubwa iko kule juu yenye imetuleta kutoka Mombasa, inasemekana kuna gari imefungiwa pale, please. Kwa hivyo kama unaweza enda umuondolee kidogo. Basi lile kubwa letu kutoka Mombasa limefungia njia kagari kingine kadogo. Samahani for that. Afungulie. Oh, ni ya Mlolongo. Correct. Ni ya Mlolongo. Kumbe watu wa Nairobi. Atufungulie. Aume ni kwa kama no. Ah, basi. No ile moko mtumia.
Okay, habari zenu?
Ladies, mtangojea mpigwe yenu. No, no request.
Sema ni asante kwanza kwa sababu yenu kuja. Na tumekusanyika hapa leo kwa sababu ya mzee. Tumeishi naye vizuri kwa muda mrefu. Mzee amezeeka kweli. Na tunashukuru Mungu kwa sababu amepumzika bila maneno mengi katika maisha. Tumeambiwa tuongee kidogo, lakini mimi siongei kidogo. Kwa sababu sijaishi na mzee wangu kidogo, tumeishi sana na yeye. Kwa hivyo itabidi nimeongea tu. Kuna wakati fulani baada ya kumaliza shule nilimtembelea mzee Nairobi, mahali alikuwa anaishi. Kuna mahali nilikuwa nataka tuende anipeleke. Na alikuwa anapenda sana kuvaa hizi viatu zinaitwa akala. Unajua hizo viatu? Mekalia. He loved those shoes very much. So, hiyo siku kuna vile nilikuwa nahisi kwamba anafaa kuwa amevaa viatu kwa sababu alikuwa na pairs nyingi za viatu zimekaa pale na alikuwa fine. So nikakuwa namsisitizia, unajua unaniaibisha. Unajua tunaenda kwa maboys wangu, alafu sasa unavaa aje akala. So akaamua anijibu. Na kwa sababu alikuwa mzee hakunijibu direct kuhusiana na vijana wangu.
Akaniambia zamani wakiwa vijana wadogo, kabla sisi hatujazaliwa na kizungu hatujakijua sana, wakati ukoloni walikuwa wanaenda kuchunga ng'ombe place fulani inaitwa Masomba kwa Ichengo. Wale wanaelewa ni mahali watu wanaenda kuweka ng'ombe wakati hazitoshei kwa boma zikakule huko. Sasa wakiwa pale, mzee mmoja alikuwa ametoka mbali, amebeba gunia la maembe yenye yalikuwa yameiva sana, na kwa sababu walikuwa ni wakati wa usiku, walikuwa wamewasha moto na taa ile ya tili hizi taa wa chamune ya hiyo taa. Sasa yale maembe, kwa sababu walikuwa vijana wengi na walikuwa wameishi kwa msitu kwa muda, walikuwa wanayachangamkia sana. Lakini kila wakati akiuma maembe, wakati umeuma hivi, ukitoa ulikuwa unakuta na mabua. Mabua ni minu, alama tese. So haya mabua kila wakati ukiuma unayatema chini. Kuna wakati embe moja ilikuwa imeoza upande mmoja na upande mwingine haujaoza. So mzee mmoja mwenye alikuwa anakaa wa hekima akatokea pale akamwambia, unaona hii taa yenye muwasha hapa ndio inafanya hii kazi ya kula maembe iharibike. Jamaa mmoja kwa haraka akaruka akapuliza ile taa, kwa sababu ilikuwa ni hiyo kioo yenye imepasuka kidogo, so unafungua kutoka karatasi unaipuliza hivi, inazima. Sasa ilipozima, najua watu wakiuma maembe hawaoni yale mabua, watu wakaanza kula maembe. Sasa yeye amekaa pale kando, kwa sababu wao walikuwa wanakula nyama yenye walikuwa wamewinda, ilikuwa ya dikidiki. Yeye hakuwa na interest ya maembe sana. Yule mzee alikuwa amekaa pamoja na yeye akakuja akawaambia, sasa mkizima taa inamaanisha hamkuli mabua. So kile kilifanyika, akakuja akawashia taa tena. Hilo ilikuwa ni fumbo, hata wewe jifikirie. Kile mzee aliniambia katika maisha, kwa sababu ya vile viatu nilikuwa namwambia fae, ndo nikajionyeshe na yeye kwamba mzee wangu anakuwa anang'ara, ni vile anataka kuonekana pale nje. Lakini kindani na familia yetu, kama hatuna upendo, huyo ni mtu ambaye amezima taa na anakula mabua. Na akaniambia kwa kita maisha, katika kila siku ukikula maembe, wewe make sure hujazima taa. Asante kwa sababu bado tumewasha taa yetu. Thank you very much for coming.
Thank you. Nio wakeli kuwe kunwa moko mathikoni wa dad, ungamai ba mukunwa bisa na mwene tigo atiwa thamwe na kawathi. Sons in law, sons in law, sons in law. Itiwe niete namo. Sons in law. Mombe Felix, Peter Musomba, si Million Oliche and his family. Na familia zao. Sons in law, sons in law. Ni muma na ule unene. Wa muthengiangie basuani kidogo. Hapa kwa mwangaza. Ni mwangaza ama ni hot sun? Hapa kwa hot sun. Mujite wenzenu. Yumo somba ndwite wenzako. Wale wengine wacha nikuonyeshe. Wale wengine please kujeni hapa. Tuache Musomba hapo. Kujeni hapa tu. Kila mtu na familia yake ndio twende haraka.
Inaitwa Rarieda. Nani anaelewa Rarieda? Mbunge wao anaitwa Otiende Amollo, ule lawyer. So tumekuja kwa niaba ya ndugu yangu. Ndugu yangu hayuko na sisi kwa sasa, but tumeleta rambirambi zake na risala hizo za rambirambi. Vile tumesimama, huu ni msichana wenyu, nafikiria mnamfahamu vyema. Mnamfahamu? Na huu ni msichana yangu huyu, anaitwa Chelsea. Kama sio hawa mungetuona sisi kutoka Siaya, ama ni uongo? Kwa hivyo jumuikeni, manake mwenda zake ameenda. Sasa ile ameenda, tufurahieni because ile miaka imebaki ni ya ile ameenda baada ya miaka 70.
Sasa ni ile tu Mungu ni ile nyongeza kidogo, ile Mungu aliona kwamba wacha ongeze kidogo. Kwa hivyo sisi wenyewe tunasema pole kwa Mama Chelsea pamoja na Mama Mkwa, tunasema pole na uyachukue pole yetu. Hatuna mengi sana ya kusema, manake naona pia nashukuru wale waliohudhuria ibada hii ya wafu. Nashukuru sana Father in charge, tunakupongeza manake wewe ndio umeleta kusanyo hiki, sio yeye mwenda zake, ni wewe umeleta kusanyo hiki. Nasema ni asante na Mungu awalinde na aweke pia roho ya mwenda zake mahali pema peponi. Asanteni sana.
Sande watu wa Siaya, tuko pamoja. Mumbe. Chalo katisia Jedida na Mbithe. Chalo katisia Jedida na Mbithe. Mwamunga mevasuani. Chalo ukidonena. Mae makuka kunoibisa makamionembe. Kuna mwingine? Akuje, akuje. Nani ataongea? Kuna yeyote? Oh, mko sawa? Nani tokea kidogo? We, hawa wawili hawajapata picha. Grandchildren. Grandchildren. Mamuse. Tiambia na mo. Kana moke monde. Moke monde. Waje wote. Grandchildren. Wajukuu wa mzee. Oh, nyinyi, okay. You are part of them, eh? Haya, haya. Grandchildren. Hata kama amepakatwa njoo naye. Kuja naye. Kutoka hapo tutaenda brothers and sisters wakiongozwa na Albert. Brothers and sisters wakiongozwa na Albert. Hawajatoshea, ngoja wakuje wote. Kutoka brothers and sisters, nephews and nieces. Nephews and nieces. Kuna mwenye ataongea? Ha. Haya. Nephews, no. Brothers and sisters, mtaongea? Mgani?
Atawe Yesu. Nakwa ni museo kwa ivinda yii nitungia Ngai muvea ni vala kila utunengie. Kila ndonya kwasya ngewa ya umau. Yet wise counsel to us as his grandchildren. He always do marvelous to us. So may God rest him in peace. Amen.
Brothers and sisters, nendeni mkae wajukuu. Albert. Albert na dada zako. Then nephews and nieces. Matthew, wasaidia wa nephews and nieces wawe karibu. Si wajui. Mete ndio meta wapi?
Save our sisters. Okay, anyway, mwaini musea.
Mavinda onthe.
Na mavinda onthe
Mwĩai nĩ mũseo.
nyasya ndeto situ kana ndeto syakwa ni nini, lakini sinyi bane asiati Anthony ni mutumia ni mwendete muno, lakini nienda kwasia kana Anthony aine kalile miaka mingi ekuya mataoni ndamwona ekala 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 weni wisubo wa taoni ekala Na ailie ilone siekuka kuoka ilionesa na mwithio vaya Ilovi atwani oko nokova okavane na tata inalikile kung'ang'ana nake nang'ang'ana nake nang'ang'ana akuno kanisa notwika uki mutumia usu aema biu ailo manye ivinda yake ya Ngai tisui ivinda ya Ngai tisio ana miaka isu nikalile nake vaingi vitu syana syake syana syaneneva namutatia aema aena Ngai esombea we naku ninakuiva kindu aendele kuthelekela au achanete muthembi o vakuvi we na ningi na nesio kuthio nesa emuvatise nesa aketwa Anthony ekela ya kwivatisa twaguo ningi na ivinda ya Ngai tisio poya ai tukavikia ivinda ya Ngai ile sio ekai gwika maundu na kivuvu nundu mwika na kivuvu ni mukwananga vandu toguo nunerekilile nesa inyi nitunga muvea kwithia aendie mulungalu nundu we maundu make monthe nutie vathuku aika chao aika nuvinie cho indi na ndeto mbingi ni ashai Ngai namwie thiumuone kwake twionana nake nesa guki twavika ku nundu ni mukio ngavika. Thank you.
Thank you, thank you Samora. Endai mwikale nthi. Mukaa mwana. Daughter in law, please, Agnes. Agnes na ciana ciaku na andu maku monthe ma mucii ona ala ukie namo kuma Lunga Lunga. Wako wapi? Watu wa Lunga Lunga? Watu wa Lunga ni kwa father umite Lunga Lunga. Hey, oh. Wako wapi? Hebu waite kwa majina.
Mamangu mzazi, wifi, brother, Ndimiro Matai, karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mkaza mwana, nimeolewa hapa. Baba nimemkuta hapa, tumekaa na yeye muda mrefu tukiwa na amani, lakini hii akikaribia kukufa, kuna kitu aliniambia na sitaacha kusema. Aliniambia niwaambie watu wamgeukie Mungu. Dunia hii inapita, haina mwenyewe. Tafakarini.
Alitumwa kwenyu. Alitumwa kwetu, si ndio? Nieces and nephews, please. Ninyi nyinyi. And then tuharakishe please. Tuko nyuma kabisa ya masaa.
Atheu ma Ngai mwĩ aseo?
Ĩĩ, twĩ aseo.
Nakwa nĩ mũseo. Nĩtũnekalĩte na uncle nesa o ĩvinda yĩla wookaa aumĩte Ilovi twĩna Ndwiki. Ngai amũye vala weenyuvĩie.
Cousins, muwe tayari. Cousins, njooni. Cousins, njooni. In-law wa mama akiongea, aumite Kilungu naye mone na ingunena niumite Kilungu onako.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe.
Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo.
Na kwoou nyie nĩndũmiwe na andũ ma Kĩlũngũ kũla ndiũkyaĩtwe na yu nĩnũkie nũndũ woo.
Twĩ atanu.
Kwoou namavoyea ũmĩĩsyo nũndũ wa ũtiwa nĩ ĩthe woo. Pole pole sana.
Sandi andu ma Kilungu wetu amwia pole pole sana. Cousins, cousins, cousins matata, cousins matata.
Haya, twende mbele. Maine saukasu. Friends, anana ya. Yes. Friends, mlikuwa mmeteua nani? Ama nichukue wawili hapa kwa kwaya. Kana Simon. Friends. Endo banga musenda na inatu na onetha iwiani. Matthew, munana mua muse ndabie ni mwito mituki mituki. Mbuti. Haya, sawa. Haya.
Kwaya ngawa ndyayangaa muno nithwe musee lakini mundeke. Na ndeto tunai nduu tambianie ni kamwana kanini mbikia nesa utumia ni mukumbe wakwa. Nineena mbingi isu nindoetie.
Thank you. Tega sikio hapo.
Ero uru kamano ahinya.
Asanteni sana wote.
An iluonga
Mimi naitwa
Gladys Anyango Odindo.
Gladys Anyango Odindo.
An da Chelsea.
Mimi ni nyanyake Chelsea.
Atimo mos ahinya ne gima otimre ne dadana ni.
Nasema pole sana kwa ile kitu ambayo imefanyika kwa dadangu huyu.
En gima timre ne ng'ato ang'ata.
Ni kitu ambalo linafanyika kwa kila mtu.
Koro akwaye mana nobed gi kwe mar Kristo.
Nimemuomba kwamba akae na imani ya Kristu.
Nyasaye biro ting'e malo.
Mungu atamuinua tena.
Erokamano.
Asanteni sana.
Yawre uru.
Hamjamboni wote.
Amosou ni Ruoth opaki.
Nimewasalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Mae
Huyu
en nyamera maluwo bang'a.
ni dadangu ambaye ananifuata nyuma,
En min Mileya Oleche.
ndio mamake Melea Oleche.
Koro en wat momoko.
Ni
En wat momoko.
ile vile amesema
Relative that we cannot separate.
ni endelea.
To koro
Sasa kwa sasa
Mileya onge
Melea hayuko kwa sasa, tumeshikilia wakati huu kwake.
to wato wamako makare. Koro ma mochulo mondo wabi.
Kwa hivyo hii ndio ilisababisha sisi tuje hapa.
Atimo nu mos.
Tumesema pole sana, asante.
Jimmy Makumbi. Mutui Jimmy Makumbi. Jimmy Makumbi. Haya. Jimmy, okay. Twende welfares. Kimbingo wendo wa mune uplifting Mlolongo. Nikitana mnakuja please. Ni picha tu, kiongozi wenu anaongea maneno mawili. Akizidisha tatu tunaenda mbele. Kimbingo. Kimbingo. Wendo wa Kimbingo. Ninyi mwema Kimbingo. Sawa. Wendo wa mune. Wendo wa mune. Ninasikika sisikiki? Mnanisikia kule? Basi. And you still have the program. Oh, next. Huyu ni Kimbingo kwata. Kama una wenzako ongea. Kuna ni biso na tiku nena.
Mwenzangu ni huyu hapa.
Tiku kita na jamani ulo tali ya jamani tiu mundi.
Okay.
Mune.
Ningependa kusema ya kwamba Anthony was a member of Kimbingo Welfare Association. Alikuwa amelipa kila kitu ipasavyo, na hivi kwamba tunashukuru nyote, tunawashukuru nyote mliofika ili kutusaidia ama kwa kuendelea nasi katika kazi ya kumzika huyu memba wetu.
Niona wandikite wendo wa mune. Wendo wa mutui basi.
Na basi mnapoondoka, wakati ukifika, mwende salama salamini.
Nao tuitwa tondu mwenda please. Wendo wa Mutui ithangu ni vandikitwe Muni na nyindi wako kwenye ndisi Mutui na Muni. So wendo wa Mutui. Wendo wa Mutui uplifting Mlolongo. Fuataneni hapo. Haya, St. Joseph Ukunda, St. Joseph Ukunda ni visa peke yake. Chapa hao warudi. St. Joseph Mwanyani Catholic Church ni baadaye. Nyinyi mtasubiri. Hii ni Muni, no, Mutui. Uplifting Mlolongo. Uplifting Mlolongo. Mmoja tu atatusalimia. Haya. Kwa kuongea mara wewe shika. Ongea kwa niaba yao haraka haraka. Moke we mavi gani wewe nena ni sawa. Ikatiangie kwa wendo wa nini uplifting Mlolongo. Uplifting Mlolongo. Ni sawa. Kuna ni wana no sawa we. Haya. St. Joseph Ukunda. Mkae karibu, mkae karibu. From there then we have Brothers Keeper. Brothers Keeper.
Hata we Yesu hata we yingi. Kikundi kiki vaa ni kikundi cha Uplifting Mlolongo ala tishirikiana na umwe wa musyu Mr. Freeman na nitukie mukwata koko nundu wotiwa ni ithe wake na kumukiakisya nundu tithwaa nake na kunengana umiisyo nginya ona kwa andu ala angi mokie mathikoni nundu vata ula munene wa mathiko ti wola nuthikwa lakini ala moka kusia undu mundu uendaa na muno muno isavali yithwaa yi etuni na etuni kuthi nzia no imwe ya kutangiiwa na kutangiiwa ni kumwosa Yesu na kwetela kuyi etuni tite kumya ngoo tiketele tesomelwa ni kuyu ta ila ya Yona matuku aa wenda wina musimamo nikenda withie inzia yi etuni ni chau ni nzeo ate kumya ngoo kou ithai mwina kiyoyo kiseo.
Thank you, thank you, thank you. Asante, asante. Urabanye no ukite. Kwa Saint Joseph Ukunda. Ukunda. Saint Joseph Ukunda. Useme hai. Tusikie tu sauti yenu, hakuna mambo mengine.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sisi ni marafiki na Wakristo wenzake wa Musomba na Stephanie. Tumesafiri kuja huku kuwapatia pole zetu. Tunashiriki kanisa moja St. Joseph's Ukunda na tunapendana sana, ndio maana mmeona tumesafiri all the way from the coast kuja kuwapatia pole. Pole mama, pole na watoto wale wameachwa, na tumesikia ujumbe ambao mzee aliacha. Kwa hivyo sote tumuishie Mungu na tuombee roho yake apumzike kwa amani. Asanteni.
Wendo wa mama Ukunda. Okay, hao wako. Brothers Keeper. Brothers Keeper, you are the same same people. Hiyo ni picha sasa. Kuna oh. Ako. Akuje. Kiongozi kama ako hapa aanze kujiandaa.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kikundi ambacho kiko hapa mbele yenu ni Brothers Keeper ambao wengi wetu tunatoka Egeza upande wa Ukunda, na tuko hapa kulia na wale wanaolia. Mama Monica, pole sana. Na sisi ni marafiki wa Peter Musomba, ni mmoja wetu, na sisi hatumjui marehemu, lakini kwa sababu ya urafiki wetu imebidi tuje mpaka hapa. Kwa hivyo neno ambalo tunawaachia, hakikisheni mnaweka urafiki mzuri ambao unaweza kusababisha watu watoke Ukunda wavuke feri waje all the way mpaka hapa. Mbarikiwe sana, asante.
Wendo wa mama wale mko hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Mungu ni mwema Sisi ni Wendo wa Mama, tunashiriki na Stefan, tumekuja kumfariji na tuko na wenzetu wako nyuma wanakuja.
kila wakati.
Asante.
WHIA representatives or We Help in Africa. WHIA, We Help in Africa.
Ndimiro Matai Amos.
Then Ndua ya Ndundune Women Group. Okay, like go represent Ndua ya Ndundune ela maika group. Noi Ndua ya Ndundune karibu. Ndua ya Ndundune ba. New Vision Mlolongo, New Visioners Mlolongo kama wako.
Mabwana na mabibi, habari za saa hii. Mimi kwa majina naitwa Ndimiro, nimetoka sehemu za Lungalunga Mamba. Niko hapa kwa niaba ya group ya We Help in Africa, ni shirika ambalo tunafanya nalo mimi na hawa wenzangu wote, kiongozi wetu akiwa ni Bwana Musomba. Kwa hivyo niko hapa kwa niaba ya shirika na nikupoa kupeana pole zangu kwa wazazi. Mama anamjua, lakini mzee nilikuwa sijamjua. Kwa hivyo zetu ni pole kwa watoto, kina nani wote walioachwa. Tunamshukuru sana, Mungu awabariki.
Next. Asante, asante Musomba. Ndua ya Ndundune. Haya. Mwiko ikakwiko ube bata unena. Ai. Yenda tuambia saa 12.
Mwatinda nesa. Ithyĩ twĩ ma ndũa ya Ndunduni ala twakwata ripoti ĩno ya ĩthe waitũ kũtũtia. Twoombanie na twooka mũthenya ũsu taũni na tweeka nesa. Kieleelo nĩ kwĩkana nesa na nĩtũnatatie ũndũ tũtonya nginya twavika mũthenya ũũ wa kũmũmumaasya. Twĩvika vu.
Asante, asante. Mzee Mila. New Visioners, New Visioners, please. Then ndua ya Ndundune, new okay.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe.
Mavinda onthe. Mwe ni museo.
Ithyĩ twĩtawa New Visioners Mlolongo. Tumekuja kushiriki na brother yetu Mathew Ndeto kumsindikiza babake. Twashukuru.
Mwanyani Catholic Church. Kanisa Mwanyani, kanisa wa Catholic tu represent yone Mwanyani. Please. Amana ngumuza omunengo privilege ma CMA na indi no sawa ngumwita. Mwanyani, Mwanyani, Mwanyani mundu munanene. Then CMA, CMA muyuka ba. CMA muyuka mu
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe.
Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo.
Nakwa kwa niaba ya kanisa nenda ũnengana pole syakwa sya kanisa wa Mwanani na ndia mama ni pole muno. Niasya kwe Mwanani mamethaa ni moderator wa CWA. Kwoou ithyĩ ta kanisa no tũkwĩw'a ũtwĩ wakwata pandu. Niasya kĩla kĩ maana ni kũete mboya mbingĩ vaa mũsyĩnĩ ũũ ĩvinda yĩĩ twĩ nayo. Niasya twĩ vau, niasya twĩna representative sya parish ila isamaa na mama kwe parish na nienda nimete nikenda withe makethya.
Inye ngunenga ne miana. Ninye. Mina baku.
Niasya ni asante nundu Mwanani usu wi wakwa wi lainini yakwa, master of ceremony ni sawa. Niasya kila ki maana naweta ni kunengana mboya musyini uu ivindani yii yumu. Niasya ni asante.
Ongama bauti wa bwa langi mathi. ACMA ala mwina uniform ba ya. CW azu mwina uniform ongama ibau. Rote na uniform yasio kibelanga. Haya, itasu kwita.
Niasya ni muvea nendanite representative sya parish nikenda withie no makethania. Ni asante.
Vai chairman yewe kani wako kethania na cha lady.
Ukaiwa, please. Songai, songai, songai yo. Uka mama, pa nsaisi adela.
Nzama ya parish, nzama ya parish tafadhali.
Adela.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe.
Mwĩai nĩ mũseo.
Nĩkwatya ithyĩ ta parish wa Emali nĩtwĩthĩĩtwe savalĩnĩ ĩno ya mũĩkĩĩo twĩna Mama Monica na akethe mũlũmu mũno nthĩnĩ wa ũsami wa kanisa na mavata onthe na kũla kanisa yĩendaa Subukia, Komaroko, kuya Chumvi Shrine, kĩla vandu vonthe twĩthaa na mama na nĩkwatya mũĩkĩĩonĩ no nginya mũsingi ũsu wĩthe wonekete nthĩnĩ wa mũsyĩ kwisila mama ũsu twĩthaa nake. Kwou tunasema pole kwa niaba ya Emali Parish. Asante sana.
Chairlady,
Ĩĩ nĩasya nakwa nĩtawa Frida wa Mung'ala, CWA moderator, Emali Parish. Monica niwe vice wakwa. Na umuthi tuyiunena nye ninokie kuona the late, tukashinda hapa siku nzima, na last week tulikuwa hapa tukafanya mambo mengi. So kile kiko na maana sana leo, na kila mmoja ameoga kwake akaja hapa. Sababu ni tatu tu. Kifo ni chetu wote. Ya pili, familia, hata kijiji, hata kanisa, hakuna siku tutakutana na Anthony tufanye mambo yale ya kawaida. Kwa hivyo tumekuja kumpa mkono wa buriani. Tatu, ni siku njema ya kufanya reflection. Vile Anthony ameenda, hata sisi tutaenda. May his soul rest in eternal peace.
I think you are through now. Go back to your seats. Administration, ala meva. Na ti kwathana kundu kwenu, ti kukuna kula, ti kukuna campaign. Ni kuungama ba mundu mwanene as protocol requires you. Administration. Ninyi mwezi undu mwibanga. Nitawangania niye sub chief. Haya. Aha, yo.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Niasya ukethia ti ona ũmwe ona wethia ti wa area no mũthokye vaa mbee tũtethianisye. Na atevo eka twambĩĩe na representative wa MCA.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe.
Mavinda onthe. Ni museo.
Kwa masyĩtwa nĩ William Somba, MCA representative.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe.
Mavinda onthe. Mweni museo.
Masyĩtwa nĩ Erastus King'eli wa Mutua, nĩ PA wa MCA na nĩngĩ nombĩa niete pole syake mũsyĩnĩ ũyũ kũu mwiakiakisye.
Nisiabika. Next.
Mwĩ aseo?
Imepiasio.
Nakwa nĩ mũseo. Masyĩtwa nĩ Onesmus Chule. Nĩũngamĩe county administration, ofisi wa Mutula Kilonzo Junior, governor witũ. Nĩnaete pole syĩ mwanya mũsyĩnĩ ũũ. O nĩ ũmwe wa mũsyĩ nũndũ ũsũu wakwa mbele ala mawĩsĩ aumĩte mũsyĩnĩ ũũ. Kwoou mũtũtia nĩ ũmau wakwa Kĩkamba. Nĩnaete pole syĩ mwanya na ĩndĩ tuendea kwĩntha ĩmwe na ĩ mũvea kwa andũ ala mokie. Asante.
Ndwasio asante. Ulongi. Save us time. Save us time.
Andu ma Ndundune ndio asemu yaseo. Kwa masyĩtwa ni Miriam Mwanza Kasinaeri ya Chief Mulolongo ni wa chama ki kwa unietete pole cia national government.
Yetu aseo.
Andu maku utewa nzia nimwe. So whatever we do, we leave a legacy, si ndio? Si wote hiyo ndio njia. Kwangu ni Mlolongo. Asanteni.
Thank you Mlolongo.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe.
Mavinda onthe. Mweni museo.
Masyĩtwa Sami Kasoo Kaula, Assistant Chief wa Katune. Kwa familia, poleni.
Asante.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe.
Mavinda onthe. Mweni museo.
Nakwa na mũsyĩ wakwa vamwe na serikali itũ ĩla ni national government nienda kuete pole situ nthini wa mũsyĩ ũyũ kwa mama na syana syake na onthe ma mũsyĩ ũyũ wa Nzomo. Ndiasya twithitwe na mama Na mama niwithiawa e mukiakisya wa andu ta ivinda yii na ningi no kivindukaa mundu akatwika wokiakiwa. Mama osa pole situ na utikwata vinya mwingi muno uendeesye musyi na uthuthya ala angi vaa utee. Ninena ndiasya ta uu kwa community, niasya ni ivinda yithiitwe yina mbua mbingi na mavinda maingi nuthi ukethia ona tuikila mbusi tuteumanya ii ko vailye ata, na nikyo kitumi ukwiwa andu aingi nimaendie. Kwoou twina ukanyo munene nthini wa mbusi na kila kingi tukwenda umukulya ula wisi kana ve silanga wi vakuvi nake na silanga usu ni musou ni atwite kwa mituki tumanye undu tutonya utethania. Na kwa ndeto isu ekai nasye ni pole, poleni sana. Thank you.
Serikali ikie masilanga wiyo. Thank you, thank you. Father ni pole itaselewa. Mapasta ni muku invitiwa ni presiding minister kwa huyu kiuni kiwango kingi. So Father pole, you can now take over.